Nakwambia yule mama Feisal, mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi, amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, malizane nao, urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae tena atampenda sana. Lakini akifanya kama yeye nguli wa kumkataza mtoto agome, asirudi Yanga. Eti acha basi usiende Yanga sawa wewe. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Kwanza umemwona juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza na pumzi. Juzi kacheza akacheza Taifa Stars. Ana pumzi. Umeona mpira Feisal?
Pumzi imekata.
Angalia, mimi najua mpira, mimi naujua mpira toka 82. 82 ulikuwa wapi wewe? 82 ulikuwa wapi?
Mimi
82 ulikuwa wapi? Kipindi hicho tunacheza shamba la bibi, uko wapi?
bado sijazaliwa mama.
Ndo nakwambiaje sasa, angalia Feisal mchezo aliocheza juzi kwenye Taifa Stars, ana pumzi?
Ah, mama Manji.
Jamani, Feisal alikuwa na pumzi, alikuwa anakata. Kwa nini nakata? Na bado
Kwa hiyo utakosema Yanga pale kama kuna
mimi namwambiaje Feisal? Nampenda sana kwanza, mimi shabiki wa Feisal, hakuna mtu aliumia kama mimi. Mimi shabiki wa Feisal, mimi Mama Manji ni shabiki wa Feisal. Na kama ni shabiki wa Feisal, namuomba Feisal, mimi na utu uzima wangu, mimi yule ni mtoto wangu wa kumzaa labda wa pili au wa tatu. Namuomba Feisal arudi kazini kusudi mpira wake usife.
sasa. Je, akienda kwa watani vipi?
Nakwambiaje, akienda huko na hapa mpira hana.
Eh?
Hana mpira.
Yanga kuna nini Yanga?
Nakwambiaje hana mpira. Nakwambiaje mimi namuomba. Hao watu nasikia wanamlipa mshahara huko pembeni. Ndio kwanza anauua mpira wake. Akitaka Feisal arudi Yanga, acheze mpira wake, aagane na Yanga salama, salimini, ataenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali.
Eh?
Walai fiki mbali.
Mizizi hiyo ya wazee hiyo.
Mzimu uliokuwepo hapa mkali, mzimu uliokuwepo hapa.
Kali.
Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai nakwapia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi nampenda kwanza, mimi ndio shabiki wake. Naumia, waulize wanangu ndani. Kila siku natafuta habari zake, Feisal kafanya nini? Feisal kafanya nini? Lakini nakwambiaje, Feisal arudi. Acheze mpira wake, aumalize kwa usalama. Awaambie sasa viongozi wangu likananyie vizuri. Kwanza Feisal ni Yanga. Mimi ninavyojua Feisal ni Yanga. Mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote, mamake mdogo Juli, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Feisal. Bibi yake Feisal mzaa mama ni Yanga. Napenda Feisal arudi amalize muda wake. Akiondoka ameondoka.
Kwa hiyo mama itabidi tumwambie mama sasa.
Na mama yule mimi namuomba mamake Feisal kama mzazi, kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie, hataki kumharibia mtoto wake, arudi akutane na viongozi wake wakubaliane, kama ndiyo miaka yake akubaki wamalizane, alafu ndo aondoke.
Mwambie tena eh.
Ataondoka salama. Akamuulize Banuzi wakati anaenda Azam alicheza vipi? Analima vitunguu bado mdogo. Banuzi analima nani? Analima mpunga Kilosa.
Eh?
Akamuulize Banuzi. Akamuulize Ngoma alipotoka hapa kaenda Azam kacheza mwaka huu wa pili, huyu hapa analima vitunguu kwao Ngoma.
Mmoja.
Haya, tuanze pamoja. Shishimbi yuko wapi? Shishimbi si yuko Tanzania hii? Unamsikia yupo? Shishimbi yule kaondoka na mikwala mikataba huku na huku. Yuko wapi?
Kapotea.
Ndio namwambia mamake Feisal aturudishie mchezaji wetu. Aturudishie mchezaji wetu acheze. Sisi tunapenda Feisal acheze, hata akiondoka najua mchezaji wangu yule yuko kule. Sio kwa mabaya, aondoke kwa mema, sio aondoke kwa shari. Mtoto wake atacheza vizuri. Lakini akiondoka kwa shari, wallahi na hapa na hapa nilipokaa mimi. Mzimu uliokuwepo hapo utamtafuna ule mtoto.
Mama Manji umeongea mengi sana kuhusiana na unakuwa una hasira na uchungu kweli kweli na pesa.
Nampenda Feisal, mimi ni mwanangu yule, nampenda, sitaki haribikiwe. Mimi yule namuona kama Edgar mwanangu, namuona kama Lewis, namuona kama watoto wangu wote ambao walikuwa hapo nyumbani. Kwa nini yule mama amharibie mtoto, asimwambie tu rudi kwenye klabu yako kamalize mpira wako, utaenda timu zingine. Wewe mbona umekaa umemaliza muda wako, rudi. Akimaliza muda wake ondoke. Si tumng'ang'anii. Aje amalize muda wake Feisal. Akimaliza muda wake mkataba wake, jamani Yanga nashukuru aende. Aone kama hatacheza mpira.
Kidogo bwana tumeongea.
Umemwona Msuva? Umemwona Msuva? Alivyomaliza Msuva muda wake. Alivyomaliza Msuva muda wake. Alikwenda Yanga akasema mimi nataka nikatafute timu wapi? Na Msuva hapa anakuja. Hapa klabuni akiwa Dar es Salaam hapa anakuja. Na kwa viongozi anaenda, ndio inavyotakiwa vile.
Yaani Mama Manji kuna watu wanakuambia Kwamba Feisal toka ondoke Yanga amekonda sasa hivi hadi mwili umeisha.
Kukonda ni wajibu mtoto, unajua yule kukonda sio kama amekonda mwili umeisha, anawaza. Lakini kwa sababu mama yake hajui kumjenga mtoto, hajui mambo ya mpira. Lakini kwa mimi nilikuwa nataka nimwambie mama yake Feisal. Mimi natuma salamu kwa mama yake Feisal. Mama yake Feisal amwambie mtoto rudi kazini. Asimharibie ule mtoto, anavomkatalia kurudi kazini yeye ndo anamharibia ule mtoto. Yeye anamharibia. Mama mtu ajui kama yeye anamharibia mtoto. Kutaka ule mtoto acheze, aendelee kucheza, amwache ule mtoto.
Mama Manji umeongea mengi sana.
Na asante sana.
Tutaongea baada.
Yaani inaniuma sana mimi yule mama Feisal, natamani ningekutana naye nikamwambia mbona unamharibia mtoto? Yaani mtoto mbona unamharibia? Hutaki mtoto wako aende mbele, unataka mtoto wako adidimie. Na uchungu na ule mtoto utafikia kama nimemzaa mimi ametoka tumboni kwangu. Namuona ule mama kama anamkandamiza ule mtoto kwa sababu yeye hajui anachokifanya, hajui kama anamuumiza. Lakini ule mtoto atakiwa ampe mawazo, rudi kwenye timu yako kacheze. Na pesa nasikia akisema nataka kurudi, kuna watu wanamlipa mshahara kaa chini. Hawa hamtakii mema. Baadaye atakuja kumcheka yule. Baadaye watakuja kumcheka walai na hapa. Watakuja kumcheka. Hii Yanga naijua mimi toka 82 mpaka leo hii. Asichezee Yanga. Usichezee Yanga hivi. Yanga iende hivi, watu wanakutaka wewe utaki. Angalia pumzi juzi. Wewe ukitaka kujua tu pumzi za juzi kacheza.
Pumzi imekata, nakwambia stamina hana.
Kila akienda haendi. Mpira bwana, Nabi ni Nabi bwana. Angalia sasa hivi Mdasiri alikotoka. Nabi ni Nabi bwana. Hakuna kocha mwingine kama Nabi. Nabi ni Nabi. Nabi ndio kamtengeneza Feisal. Nabi akitaka pale aondoke, aondoke na nani nzuri, arudi pale, akiondoka anaondoka.
Mama Manji, pole sana, shukrani.
Na asante. Yaani mimi namuomba sana Feisal. Mimi Feisal ni mwanangu, nampenda sana Feisal. Nampenda sana Feisal sana, mimi mama Manji nampenda. Ni mchezaji wangu ambaye nampenda. Wakisema katika wachezaji nawapenda, mimi Feisal nampenda. Wachezaji wangu wote nawapenda na Feisal nampenda.
Asante mama.
Haya sana. Yaani Yanga usiondoke vibaya, uondoke Yanga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani Banuzi yuko wapi? Naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walai na hapa analima mpunga.
Acha masiara mama Manji.
Hivi unacheza na Yanga? Wewe hujui Yanga? Hujui Yanga?
Banuzi yule.
Banuzi analima Kilombero mchele.
Yule alokosesha ushindi Yanga Misri.
Nakwambiaje, Banuzi alisema naenda Azam, analima Yanga anakuachia mwaka huu.
Ah, mama Manji.
Walai nakwambia wewe ukiondoka mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu.
Kwa utakosema Feisal itakwenda.
Sasa mimi namuonea huruma yule mama aache mdomo.
Ah, mama Manji.
Amwambie mwanae rudi kusudi uroke kwa usalama uage. Haya tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi.
Nani huyo?
Shishimbi. Mkataba wa timu hizi mbili, wa Simba na wa Yanga.
Mbili.
Mara na saini mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia?
Kapotea.
Yuko wapi Shishimbi? Wewe unachezea Yanga? Yanga haichezewi.
Yanga kuna nini mama Manji? Kuna nini?